Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea kufanya operesheni maalum mtaa kwa mtaa katika maeneo ya Bunju A na Bunju B na kufanikiwa kuwakamata watu sita wanaosadikika kuwa wanajihusisha na vitendo vya kihalifu kupitia kundi maarufu la Panya Road. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa watuhumiwa hao baadhi yao wamekamatwa katika maeneo ya Mapinga Bagamoyo mpakani, pamoja na kufanikiwa kukamata baadhi ya vitu ikiwemo simu. Hii hapa taarifa ya Kamanda Muliro usiku wa kuamkia leo.
Watuhumiwa sita halisi wa matukio haya mawili kwenye eneo la Bunju B, mtaa wa idara ya maji, lakini na lile lililotangulia, baada ya kufanya kazi kubwa ya ziada ambayo imeshirikisha wananchi. Watuhumiwa hawa baadhi yao wamekamatwa maeneo ya Mapinga Bagamoyo, unajua ni mpakani hapa, kuna bonde, kuna shamba kubwa la baadhi ya wananchi, kuna korongo. Baada ya kupata taarifa, watu hawa wamekamatwa na baadhi ya vitu, lakini kati ya simu tulizozikamata kwa watuhumiwa hawa, hizi simu mbili tayari zimetambuliwa na hawa kina dada wawili, na kimsingi zina password. Kwa hiyo ilikuwa si swala la kusema tu ni simu yangu, lazima uonyeshe ni simu yako kivipi. Kwa hiyo kwa mfano huyu binti huyu ametambua simu hii na ameweza kuifungua kwa password. Sogea. Hakuna mtu mwingine anaweza kuifungua. Kwa hiyo paka password. Kwa hiyo tumeunganisha sasa doti na wale wahusika. Lakini hii pia huyu mama ameitambua kwa kutumia password ya mume wake. Ameweza kuifungua naye kwa password.
Ndo yenyewe ya mme wangu hii.
Kwa hiyo pamoja na kuzuia vitendo vingi vya kihalifu ambapo jeshi limefanya kazi kubwa kwa miezi kadhaa, na hili tukio likawa limetokea, ukiangalia ni pembezoni sana na mitaa ambayo imeathirika iko pembezoni, lakini tumeweza kufanya jitihada za ziada kuhakikisha kwamba baadhi yao wanakamatwa, na malengo yetu ni kuhakikisha kila kitu kilichoibwa kwenye tukio hili kinapatikana, lakini kuhakikisha kila aliyehusika na tukio hili anaingia kwenye msukosuko mkubwa wa kisheria na kuona kwamba wanafikishwa mahakamani na hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa. Nchi hii inafuata mfumo wa utawala wa sheria, kwa hiyo wahusika hawa wataingizwa kwenye hiyo mifumo ya kisheria ili hatua ziweze kuchukuliwa. Onyo, onyo. Ukiangalia matukio haya yanafanyika usiku, na usiku wanatumia silaha za jadi. Tumezuia kwa kiwango kikubwa, lakini kwa bahati mbaya huku pembezoni wametekeleza tukio hili, na sisi tuko mitaani kwa maeneo mbalimbali. Onyo nalo litoa kwa watuhumiwa, maana wanajifanya hawana fahamu. Ikitokea wakakutana na wasimamizi wa sheria ambao ni askari polisi, Wakijitoa fahamu wakajaribu kushambulia watu au askari, nguvu wanayoitumia katika kutekeleza matukio haya inaweza ikatumiwa nguvu inayolingana na matumizi yao ya nguvu wakati wa kufanya utekelezaji wa ukamataji. Na katika mazingira hayo tusilaumiane. Malengo ya jeshi la polisi ni kuwakamata watuhumiwa, kukamilisha uchunguzi na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini wakijitoa ufahamu wakajaribu kushambulia, askari polisi watajihami, na watajihami kwa kutumia nguvu inayolingana na mashambulizi na aina ya silaha wanazozitumia. Tunatoa pole kwa watu wote waliopatwa na kadhia hii, lakini tunawahakikishia Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam liko imara, na tunahimiza wenyeviti wa serikali za mitaa kama walivyo wenyeviti wengine wa maeneo mengine ambayo yaliwahi kupata kadhia hii kukubaliana na falsafa ambayo inasimamiwa na Jeshi la Polisi ya kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na ulinzi shirikishi katika mitaa yetu, kuna kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi kama ambavyo maeneo yaliyokuwa na matatizo siku ya nyuma sasa hivi yako salama. Zamani tulikuwa na matatizo Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule, Viwege, Chanika kule kwa Zoo, Chanika kwa Mustafa, Kigogo Freshi, Pugu Kirumba, Pugu Kichangani, Pugu Mnadani, lakini mnasikia hakuna tatizo sasa hivi. Buza kule, Buza shule, Buza kanisani, Buza kwa Mama Kibonge. Zamani kulikuwa na matatizo, lakini tangu wananchi wa maeneo hayo wamekubaliana na mfumo huu wa ulinzi shirikishi, matatizo hayo yamekuwa ni historia. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kwanza kuhakikisha mfumo huu tunautekeleza, mfumo ambao unashirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama. Wahalifu wanatafuta maeneo yenye udhaifu, ndiyo yanafanya mashambulizi. Kwa hiyo pamoja na kuwapa pole, huo ni wito wangu kwa wananchi wote wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Tuachane na fikra zile za kusema kwamba polisi atakuja kulinda kila nyumba mlangoni. Kuna mitizamo ya kusema kwamba hii ni kazi ya polisi. Kimsingi ni kazi ya polisi, lakini kazi ya polisi kwa kushirikiana na wananchi. Narudia, tufanye kama wenzetu wa vitongoji nilivyovitaja ambavyo vilikuwa na matatizo, lakini tangu wametekeleza kwa ukaribu na umakini falsafa hii ya ulinzi shirikishi, matukio haya na mengine yamekuwa ni historia.
Kamanda, labda pengine unawaambia nini wana Dar es Salaam katika maeneo haya? Jeshi la polisi ni kwa kiasi gani limeendelea kuimarisha na kuhakikisha halitatokea?
Ukiangalia tathmini, nadhani tumetembea, umeona tulikotoka mpaka kufika Bunju B, unaweza ukaiona umbali uko kiwango gani, lakini kuingia ndani ndani umeuona umbali uko kwa kiwango gani. Kwa hiyo ukiachana na hili doa ambalo limetokea siku za juzi, ukiangalia tathmini na maeneo niliyoyataja yaliyo salama, tathmini ya jumla Dar es Salaam iko salama. Kwa hiyo wananchi wasio na hofu, na mitaa hii kama unavyoona tumeongeza nguvu ya ziada ya masuala ya kiusalama kushirikiana na wananchi wa maeneo haya, lakini huku tukihimiza kusimama na kuacha mabishano, kusimama na kutekeleza kwa mfumo wetu wa ulinzi shirikishi. Bahati nzuri nawashukuru, wametuelewa na Na kusema kweli, tutashirikiana nao tuone kwamba mifumo hii inatekelezeka. Pamoja na hayo, kazi yetu ya msingi ya ufuatiliaji kuhakikisha kila aliyeshiriki kwenye tukio hili iko pale pale, vitu vilivyoibwa kuhakikisha kwamba vinapatikana kama ambavyo vimeweza kupatikana na kutambuliwa, kwa sababu watu wana mitizamo kwamba sio vyenyewe. Sisi tunafanya kazi kwa kuzingatia weledi. Lazima vitu vihusishwe na makosa yaliyotendeka ili viweze kuwa na ushahidi mzuri mahakamani na watuhumiwa waweze kupatikana na hatia.
Kwa jina naitwa Eleremisa Urio, naishi Bunju B. Mimi ni mmoja kati ya waliopata matukio ya kukatwakatwa na panyarodi. Mimi sikukatwa ila mume wangu ndiye aliyekatwa sana usiku ule walivyokuwa wameingia pale. Mimi nilikuwa nimelala nikawa nimesikia kelele nje, nikawa nimemshtua mume wangu nikamwambia nje kuna kelele sijui kuna nini. Nikawa nimefungua mlango nachungulia, mwisho kabisa pale naona kuna vijana wamejaa wengi wanapiga kelele. Na jirani yangu anayefuata naye akawa amefungua mlango akawa amechungulia. Walivyotuona akasema rudi ndani, rudi ndani haraka. Wakawa wanataka kutufuata sasa na ile mapanga. Sisi ndio tukawa tumerudi ndani, wakasema tunakuja huko huko. Basi tukarudi ndani tukafunga mlango, wakaendelea sasa kupambana kule, tukawa tunasikia watu wengine wanaendelea kupiga kelele. Baadaye ndo wakaja upande huu wa pili sasa wakawa wanavunja milango, hatimaye wakaja wakafikia mlango wetu. Walivyoingia pale wakakuta watoto wamelala sebuleni, sisi tukawa tuko chumbani. Sasa tukawa tumechanganyika, tukawa tunashindwa tukae chumbani, tukae sebuleni ama tufanye nini. Walivyoingia sasa pale chumbani, mimi nilikuwa nimesimama kitandani. Nikawa natafuta sijui nishike nini ama nifanye nini, kwa sababu sijui wanakuja kunifanya nini hao watu. Kwa hiyo mimi katika kusimama pale kitandani nikawa nimeshika chepe, nikasema labda linaweza likanisaidia. Kwa hiyo walivyofika sebuleni wakakuta taa zimezimwa, wakasema washa taa. Wakawasha taa wenyewe, wakasema ah, watoto, watoto. Wakahisi kama ni single, hawakujua kama kile chumba ni dabo. Kwa hiyo ndo mmoja akasema ah, mlango ule pale vunja vunja. Sasa ndo wakawa wameingia chumbani.
Ukaporwa nini wewe ndani?
Walinipora simu, simu kubwa na nyingine ndogo, wakabeba na hela. Alafu wakawa wamemkata na mume wangu.
Simu yako umepata?
Simu yangu nimeipata. Nashukuru jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wamepambana kweli vizuri. Mimi sijategemea wala sijaamini kama yani simu ya mume wangu ingepatikana. Kwa sababu kitendo walichokifanya ni kigumu sana, lakini nashukuru kwa sababu jeshi la polisi limepambana na nimepata faraja kwamba hata wakati mwingine hichi kitu hakiwezi kikatokea. Na kama juzi lini kulikuwa kuna hofu sana mpaka unashindwa unasema yani unaishije yani sasa, kwa sababu imekuwa kama ni hofu au imekuwa kama ni tishio. Lakini nashukuru jeshi la polisi wamepambana, wametusaidia. Tunaamini sasa kwamba sisi tuko kwenye mikono salama, kwamba hatutapata shida.
Hilo tukio lilitokea nyakati gani?
Tokea nyakati za usiku muda wa saa 7 hivi na madakika.
Jina yako?
Kwa jina naitwa Brightness Benjamin. Wale watu walikuja mida ya saa 7 kama na dakika 20 na hivi, mimi nilikuwa nimelala. Wakafika ndani wakaanza kusukuma mlango, wakamkuta dadangu anasoma yuko sebuleni. Sasa mimi na mama tulikuwa tumelala na mtoto, wakasukuma mlango, dada naye akawa anabizana nao. Sasa walivyoona wanamshinda, akaita mama mwizi. Mama naye kutoka, wakasukuma wale walivyoingia hawakutaka kuuliza, wakaanza na mama, wakampiga pale, wakamuuliza simu ziko wapi? Dadangu sasa akaja chumbani akanambia, Bright, amka amka, wezi amka ujifiche. Wale walivyoona ananifuata kule chumbani, wakanifuata na mimi, wakamchukua mtoto wakamning'iniza juu, wakamwekea panga, wakasema hivi, kama unampenda mtoto wako tugee kila kitu, simu, hela, yani kama una PC toa. Nikaambia vile pale nigeni mtoto wangu. Wakasema ah, viko wapi? Hatukugei mtoto wako mpaka tusearch pochi zote. Nikaambia pochi zile pale, wakasearch, wakaona hizo pochi, wakachukua hela, walinichukulia 48,000. Wakachukua simu yangu ndogo, wakachukua na simu yangu kubwa. Walivyotoka pale wakatoka nje. Sasa kuna watu wakawa wanaita mwizi mwizi. Wakasema ah, bado mnatuitia mwizi, wakarudi tena ndani. Wakaanza kumwambia dadangu, vua nguo, vua nguo tukubake, sijui nini. Dadangu akawa anakataa. Wakaanza kumpiga sasa usoni na mabapa. Sisi tunakwambia kitu natubishia, sijui nini. Wakampiga Ndo baadaye wakatoka zao nje, washachukua kila kitu, wakatuvunjia TV, wakaondoka. Ndo mimi ndo akaniacha. Mimi hakunigusa wala mtoto hakumgusa.
Umepataje simu zako?
Nimepata simu yangu ndo jeshi la polisi limekuja nyumbani sasa hivi usiku. Wakaniambia hizi simu ni za nani, maana walipita kila nyumba wanagonga hodi wanauliza hizi simu ni za nani. Sasa mimi nilitambua simu yangu. Nikamwambia simu ya kwangu, akasema mtoa password. Nikaitoa password na kweli ni ya kwangu.
Go, pande. Sawa. Mwendo haraka, tembea. Hop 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 hop. Nyuma geuka. Nyuma geuka. Nyuma geuka. Nyuma geuka. Tembea. Hop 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 hop. Nyuma geuka. Hop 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 hop. Kulia geuka. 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 Hop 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 hop. Nyuma geuka. Nyuma geuka wewe. Nyuma geuka. Kulia geuka. Kulia geuka. Kulia geuka. Kulia geuka.